Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kwamba bibie Zuchu ameamua azungumze kuhusiana na issue ambayo ilitokea siku kadhaa hapo nyuma kumuhusu Dogo Pateni. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna hii issue ambayo ili happen ambapo kuna interviews ambazo Dogo Pateni alikuwa anazifanya, na katika interview hizo mambo mengi sana yameibuka, watu wengine wakiwa wanadai kwamba kwa namna moja au nyingine ni kama vile Dogo Pateni hajampa credit Zuchu. Umeona eh? Kuna interview ambayo Dogo Pateni alihojiwa kuhusiana na kwamba je, sababu ya wimbo wake kufanya vizuri ni collaboration yake na Zuchu. Tunazungumzia wimbo wake wa kwanza kabisa ambao unakwenda kwa jina la Afande. Umeona bwana eh? Kwa hiyo aliulizwa Dogo Pateni kwamba sababu ya ule wimbo kufanya vizuri ilikuwa ni collaboration ya Zuchu, lakini Dogo Pateni akatoa ufafanuzi kiundani zaidi, akasema kwamba ule wimbo ulikuwa mkubwa na kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zuchu amefanya ngoma iwe kubwa zaidi, lakini wimbo tayari ulikuwa ni mkubwa, which is true, na aliweka hivyo bayana. Umeona eh? Lakini pia vile vile ukiachana na hilo jibu ambalo alitoa Dogo Pateni, aliulizwa kwamba je, collaboration yake yeye na Zuchu imempatia faida gani katika career yake ya mziki? Kitu ambacho alichojibu Dogo Pateni alisema kwamba hakuna chochote alichokipata zaidi ya umaarufu. Umeona eh? Kwa hiyo Dogo Pateni ameelezea kwamba collaboration yake yeye na Zuchu imefanya apate umaarufu na sio kingine. Kwa hiyo watu wakaanza kumuuliza kwamba ina maana kwamba hela hajapata kutokana na ile collaboration na Zuchu, akasema kwamba pesa na kila kitu kinakuja baada ya kupata umaarufu. Kwa hiyo ile collaboration yake yeye na Zuchu ndiyo imempatia yeye umaarufu ambao umemletea vitu vingine hivyo. Na issue ya wimbo kuwa mkubwa ni Mungu ndo amefanya wimbo ule uwe mkubwa na wala sio Zuchu. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyozungumza. Sasa at the end of the day, hiyo interview nadhani ilimfikia Baba Levo na Baba Levo akaenda kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamlaumu na kumshutumu Dogo Pateni kwamba hajapendezwa na kauli ambazo amezitoa kusema kwamba collaboration ambayo ameifanya na Zuchu haijampatia chochote zaidi ya umaarufu. Ni kitu ambacho Baba Levo yeye hakupenda. Kwa hiyo amesema kwamba Dogo hana shukurani kutokana na support ambayo ameipata kutoka kwa Zuchu. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu wengi sana walipuuzia kwa sababu ni Baba Levo, lakini yeye Dogo Pateni ile ilimstress kwa namna moja au nyingine, na ikabidi aweke mazingira sawa kati yake yeye na Zuchu, kwa sababu inavyofahamika ni kwamba Zuchu na Pateni wako na ukaribu, ni kama mtu na mdogo wake, na Zuchu amekuwa akimuonyesha support kubwa sana Pateni. Kama unakumbuka vizuri, mara tu baada ya wimbo huo wa Afande kufanya vizuri na Zuchu kufanya naye remix, Zuchu alisimamia mchongo mzima wa show ya Dogo Pateni kuanzia mavazi, usafiri na kila kitu. Yaani kwamba Zuchu yeye ndiye ambaye alisimamia ile show ya Dogo Pateni, show ya kwanza kabisa ambayo ilifanyika pale Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kawe. Ile ndo ilikuwa show ya kwanza ya Dogo Pateni kufanya katika jukwaa kubwa ambao kulikuwa na ausi wengi. Show nyingine hizi ni za kawaida za bar na nini na nini, lakini ile pale ndo ilikuwa show ambayo Dogo Pateni alipanda katika jukwaa kubwa kiasi kile. Na nadhani unakumbuka ile jukwaa lilivyokuwa kubwa, ilikuwa ni jukwaa ambalo Majizo ndo alikuwa amelitengeneza. Ilikuwa ni moja kati ya majukwaa ambayo yameweka historia hapa Tanzania. Kwa hiyo Zuchu ndo alimpandisha katika show yake yeye, akampandisha Pateni na tukaona akawa anamuelekeza jinsi ya kuperform, anatoka upande huu anamvuta njoo upande huu na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Pateni mwenyewe anajua nini ambacho Zuchu amekiweka katika mziki wake, anajua mchango wa Zuchu katika career yake ya mziki. Kwa hivyo basi, kutokana na maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa na Baba Levo, Pateni aliona kwamba hayakuwa yamekaa sawa, ikabidi Pateni ampigie Zuchu kwa ajili ya kuzungumza naye, na Zuchu mwenyewe amekuja kuliongelea swala hilo wakati anafanya interview, akaweka wazi kwamba yeye alikuwa yuko zake South Africa na shuti video ya Amanda, na hapo ndipo alipokuja kupata hiyo simu kutoka kwa Pateni. Pateni akamwambia Zuchu kwamba dada bwana, nadhani umesikia alichozungumza Baba Levo, naomba usichukulie personal, ni vitu ambavyo si vya kweli. Na Zuchu alielewa, japokuwa hiyo interview yeye Zuchu hakuiona, ila tu akasema kwamba haina shida, huo ndo umaarufu jinsi ulivyo, kwa hiyo achana nayo, fanya kazi. Kwa hiyo Zuchu alionyesha uelewa, lakini kikubwa zaidi ambacho kimemake headline ni issue ya Pateni baada ya Baba Levo kuzungumza yale aliyozungumza kama vile kuwafitinisha, ni kwamba Pateni ilibidi amtafute Zuchu na kumwelezea. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo Zuchu amelizungumzia swala hilo, na leo katika hiyo interview ambayo Zuchu amejibu hilo swali, tumeona hapa comment zimejitokeza nyingi. Peji nyingi sana hapa zimekuja kuripoti Kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana Zuchu amezungumza kwamba Pateni alimpigia simu kuhusiana na kauli ya Baba Levo. Zuchu amesema kuhusiana na kile kilichoendelea kati ya Dogo Pateni hadi Baba Levo kusema kwamba Dogo kamkosea sana Zuchu. Zuchu amesema kwamba Dogo Pateni alimtafuta kuhusiana na jambo hilo. Sasa maoni pia ya watu yamekuwa ni mengi. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Burundi Sweetheart ameandika kwamba bwana, watu wanasema skin ushamuona live na hiyo shingo yake. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana, ila mapua, naomba kushukuru wajumbe wa Kigoma, kazi yenu tumeiona, tunawashukuru sana. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, uongo tu, ufuatilii kivipi? Mbona ulimfuatilia ukaimba naye au ulitaka kutembelea nyota ya huyu dogo alafu umeshindwa? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana Zuchu ni mrembo na ngozi yake inang'ara mpaka raha. Kuna mtu anasema kwamba bwana, mtu wa maana kabisa, ila Amanda tutadili na wewe. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, Dogo Pateni nyota yake kali sana, watu wanavyomshambulia ndio kama vile chula wanampiga teke. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, mtu wa watu huna baya, sisi tuko na wewe mpaka mwisho. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana Zuchu amependeza. Kuna mtu hapa ameandika kwamba kiukweli nampendaga kweli huyu dada na roho yake. Kwa mtu anasema kwamba bwana, watu wa Instagram kama walivyo wanavyopendaga kugombanisha watu. Kwa mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba huyu Baba Levo ndio maana wamemlamba kichwa huko Kigoma. Umeona bwana. Haya, mwingine hapa anasema kwamba kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, unalalamika kwa Mange huku unaposti umbea, achana na umbea, posti biashara kama hivi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tunawashukuru wajumbe waliomkataa Baba Levo, huyu mtu ni mchonganishi, angeenda kuchonganisha watu huko bungeni. Mambo hayo. Kwa hiyo hapa bwana, watu wamembadilikia Baba Levo na kuona kama vile Baba Levo alikuwa na lengo la kuwachonganisha, kuonesha kama vile Pateni hana shukurani au hana fadhila kwa kile ambacho Zuchu amekifanya. Maana tunafahamu kabisa kwamba Zuchu bwana kwa namna moja au nyingine lazima tutumpe credit Zuchu, kwani ameonyesha support, amemsupport sana Pateni. Of course Pateni ngoma yake ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni kali, lakini Zuchu kufanya remix imefanya ngoma ile ijulikane zaidi, iende zaidi, na yeye pia Pateni afahamike zaidi na watu wamwamini. You understand? So hivyo ndivyo mchongo ulivyokuwa. So ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.